Sana. Nyinyi kama unajua enzi generation yenu tofauti na yetu.
Na sijakataa.
Generation yenu mlipenda miziki sana, mlipenda usanii sana.
Na utunzi mwingi.
Kwanza huku Coast ilifika time usanii ikawa ni kama ni hobby. Ni rite of passage.
Yaani ilikuwa imezidi.
Ni kama ni stage ya kukua usanii.
Lazima uwe msanii alafu uendelee, ni kama vile Ulaya lazima uingie marine kwanza.
Kama vile kutairiwa. Kutairiwa.
Kama kutayariwa. Stage fulani.
Hapa Coast mlikuwa mmeifanya hivyo.
Hata kwani hata sasa hivi si bado mambo ni hayo.
Mlikuwa mpendi masomo.
Ulimuona yule wa juzi?
Things have changed, eh?
Yule amepostiwa.
Nani huyo?
Yule msanii alipostiwa sijui wa Nairobi na amevaa kofia upande mmoja na meno zimeachana achana hivi.
Wasai. Msanii Wasai.
Jamaa fulani tu, I wish ningemshare lakini niliona jamaa watanilaumu.
Enzi zenu. Enzi zenu na kina Louis, badala ya mfocus mambo mvaa belt makubwa makubwa tu. Kwanza ulikuwa na belt nyingine wewe.
Wacha belt mwanangu.
Ulikuwa na belt nyingine wewe.
Wacha belt. Uona short hizi. Wacha belt, belt nakubali.
Wewe social media mpost hiyo picha ya Louis na ile belt yake ya blue.
Bro, tulikuwa tunavaa short ile iko na side pocket. Yaani hiyo short yenyewe kwanza ni kama, yani ni kama trouser. Umeona Diamond jana sijui lane alikuwa amevaa jinguo fulani. Basi design ile, alafu ile side pocket mwanangu waweza chukua mtoto mchanga ukamtie ndani.
What a confused generation you are.
Unaona eh?
You are very confused your time.
Enzi hizo my friend ulikuwa waweza tumwa dukani vitu ambao unaweza beba na bagi ukavitia kwenye side pocket na ukaja nyumbani.
You are very confused. You are very confused generation. A very confused generation.
Ndio hii uko nayo hapa. Ndio hii uko nayo.
Sasa wewe mwenyewe unajionaje?
Yeah?
Are you confused or not confused?
Ah, wewe ingekuwa confused ingekuwa hapa.
Ah.
Ingekuwa niko
Chikoyokoyo pia yuko hapa.
Good morning lakini. Umeamkaje mwanangu?
Umeamka vizuri kuchele. Sijui wewe upande wa Matlai.
Ah, upande wangu nashukuru.
Je, Bwana Shamsa amelichomoza jicho lake jekundu? Yeah.
Bwana Shamsa.
Bwana Shamsa tayari amelichomoza jicho lake jekundu upande wa Matlai.
Oh.
Huku andika hizo.
Ah.
Huku afikiri una focus na usanii tu. Wakati ukiwa shule unaambiwa uandike insha, unaandika barua ya mapenzi.
Sisi tulikuwa bro.
Surely Louis.
Ngoja nikuulize.
Surely.
Wewe unafikiria vitabu vya tamthilia na riwaya ulivyovisoma naweza hata kujua vile vinatokea sehemu gani ya nchi?
I hold you. Ai.
Wapi na wapi? Si tulisoma Shamba la Wanyama.
Ulifanya ngoja. Ehe. Hiyo ilikuwa ni tamthilia.
Tulisoma The River and the Source kwenye Kiswahili.
No, twende pole pole. Twende pole pole.
Tulikuwa na visiki.
Ngoja nikupeleke pole pole.
Ehe.
Kulikuwa na riwaya. Mlifanya riwaya gani?
Ehe, riwaya, tamthilia na nini?
Mlifanya ipi riwaya?
Eh?
Riwaya mlifanya ipi?
Mimi sielewi zilikuwa zinaendaje.
Tamthilia.
Sielewi.
Ai ai, hadithi fupi.
Pia sielewi, lakini nakumbuka kulikuwa na Shamba la Wanyama, kulikuwa na visiki.
Mama yangu. What a confused generation.